Nimtaje nisimtaje? Otea. Huyu ni Daniel Ruinda. Mchungaji, tunaomba ukubali utumishi wa Daniel Ruinda katika kanisa hili. Aliyepo, namuona mama yake. Mama, njoo chukue zawadi umpelekee na ifike. Tunatambua utumishi wa Daniel Ruinda katika kanisa hili. Hata akija kesho mtamuona hapa. Daniel Ruinda anapiga muziki, anakaa pamoja na sisi. Kwa kweli anastahili pongezi mtu huyu. Tumehangaika tukaenda huko tukasema tutamtafutia zawadi. Tunaomba imfikie. Jamani, makofi makubwa. Mambo ya ajabu sana. Mchungaji, wewe ni shahidi. Kanisa hili linapokea wageni kila Jumapili, lakini yupo mgeni mmoja ametushangaza wengi. Mkiita vijana yupo, mkisema njoni mpige deki yupo, mkisema nendeni mkahubiri yupo. Huyu kijana ni maajabu, ni mgeni. Maombi yupo, mikesha yupo na sisi. Anaishi mbali kweli kweli, anawazidi wanaoishi karibu na kanisa. Anakwenda hata kwa miguu. Siku nyingine akimvizia mzee Kipilimba kae, anamdoea doea mzee Kipilimba, anaenda naye anampeleka. Huyu kijana ni mgeni, ninadhani ametuchangamoto sisi wenyeji. Mchungaji, ukubali mtu huyu apewe zawadi, na ana bidii kweli. Na huyu si mwingine, nimtaja nisimtaje? Aba na aba. Atendaye vema. Sasa methali za kibiblia, atendaye vema atapata kibali. Jamani, huyu sio mwingine ni Happy Chimbokoto. Huyu mtoto anastahili pongezi. Moyo, tukutie moyo, una mwanzo mzuri, endelea nao. God bless you. Endelea namna hii. Sasa sisi tunatutaka lazima tuitegemeze familia ya mchungaji. Basi tunayo zawadi na wewe ufurahi pamoja na sisi. Tumekunywa soda zote tumekunyima, utusamee. Lakini na wewe tunaomba ukanywe soda. Bwana akubariki. Mwenyekiti, mkabidhi mchungaji zawadi yake. Jamani, makofi. Basi vijana wote, viongozi, mpeni mkono mchungaji, mbariki. Amen. Amen. Vijana wote baada ya ibada msondoke ili zile zawadi zenu pia zisiweze kuharibika. Viongozi, Mungu awabariki. Kanisa tunamwachia mchungaji kwa neno la shukrani na taratibu mbili tatu zilizobaki. Na karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda sana. Niseme mimi huwa sinaga sentensi nyingi sana. Huwa na sentensi ndogo tu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa CAC. Niseme Mungu awabariki sana viongozi kwa kazi njema. Barikiwe sana. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wana CAC wote. Niseme nawapenda sana CAC. Napenda sana vijana. Mungu awabariki sana. Niseme Mungu awabariki pia wazazi. Barikiwe. Wengine wanahitaji ni tegemezi, ni vijana ambao ni tegemezi. Wanahitaji kutoka vijana. Mmoja niseme vijana msiache kumtumikia Mungu. Nimeona risala imesomwa hapa, lakini kuna pointi zilizosomwa zilikuwa sio za kufurahisha. Zilikuwa ni pointi ambazo ni ngumu katika hali ya kiroho. Niseme vijana msiache kumtumikia Mungu. Tumikieni Mungu, maana utafika wakati ambao mtatamani kumtumikia Mungu itashindikana, haitawezekana. Na mtautamani wakati huu ambao wa sasa, lakini hautarudi tena. Niseme Mungu awasaidie, mumtumikie Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumikieni Mungu na fanyeni kazi ya Mungu kwa bidii. Lakini niseme maneno haya ya baraka. Mungu awabariki sana. Mungu awainue. Mungu ainue masomo yenu. Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sana Mungu awabariki sana. Lakini jambo la pili ni washukuru vijana wote Ambao mmeshiriki na mmekuwa waaminifu kama ambavyo viongozi wenu wamesema, mmekuwa waaminifu katika kushiriki shughuli mbalimbali za chama au idara. Niseme Mungu awabariki sana vijana wote. Jamani, jipigieni makofi. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa wazazi kwa kuweza kuwalea vijana na kuwaruhusu kufika kwenye idara kama ambavyo viongozi wamesema. Inawezekana wangekuwa na kazi nyingi majumbani, lakini mmekuwa mkiwaruhusu kufika na kutumika kwenye chama cha vijana. Mimi niseme wazazi ambao mnafanya hivyo, Mungu awabariki sana, tuwapigie makofi wazazi. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa zawadi ambayo imetolewa. Kipekee niwashukuru sana viongozi na wanachama wote, lakini wazazi ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kijana wako, mtoto wako amekuja akakuomba mchango kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii. Basi kwa ujumla niseme Mungu abariki sana kwa zawadi ambayo umeitoa kwa ajili yetu au kwa ajili yangu mimi na familia yangu. Tuseme hatuna cha kuwarudishia zaidi ni kuwashukuruni na kusemeni asanteni sana. Mungu awabariki.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Jipigieni makofi basi. Lakini jambo jingine niwapongeze vijana ambao wamefanya vizuri. Najua hii watie moyo viongozi, endeleeni na huduma hii ya kuwatia moyo ambao wanafanya vizuri.